Tuombe. Bwana Mungu, twalitukuza na kulimidi jina lako kwa nafasi ya kipekee uliotupa jioni ya leo, ikiwa ni sabato yako takatifu. Tunaomba kwamba ukaweza kuzungumza kwetu katika lugha itakayokuwa nyepesi zaidi sisi kuielewa, ukaweza kutueleza mapenzi yako nasi tukasikize na kuyatii. Nishushe mavumbini Bwana, wacha Kristo ukapate kuinuka na ukapate kuimindiwa milele na milele. Hili ndilo ombi langu ama letu pamoja, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafunzo ni mengi ambayo Mungu anataka tujifunze. Naona tumeangalia saindi sana. Tufunge geti. Naomba concentration ikuwe karibu, si ndio? Jinsi ambavyo Mungu anavyotuwezesha, tutakuwa tukijenga msingi baada ya msingi, msingi baada ya msingi baada ya foundation after foundation. Mafunzo ambayo ni ya msingi ndio tunaanza nayo, mafunzo ambayo ni ya msingi, ili tuweze kuimarika katika imani yetu, ili tuweze kuimarika katika imani yetu. Na hata vile ambavyo niko hapa saa hizi najaribu kuwaza ni jambo lipi ambalo tunafaa zaidi, na naomba Mungu anisaidie tusome lile ambalo linatufaa zaidi kwa wakati huu. Na Mungu akisaidia, kuna unabii ambao nitataka tuanze kujifunza ambao uko katika Biblia, unabii wa Danieli na Ufunuo. Lakini kwa sasa nitafurahia sana tukaweze kujifunza jambo la kutupea moyo kidogo na jambo ambalo linaweza likakuwa la wakati huu. Kitu ambacho nataka tukaweze kuangalia siku ya leo, kuna wimbo tumeimba. Kuna wimbo tumefanya nini? Kuna wimbo tumeimba. Kuna wimbo tumeimba. Na kwa hizi nyimbo ambazo tumeimba, kama ulikuwa unasikiza vizuri, ziko na mahubiri. Ziko na nini? Ziko na nini? Ziko na mahubiri. Nataka tusome pila shetani hapa, mnishike vizuri. Shetani siku ya leo anatumia mbinu mbili kuteka dunia yote. Kuteka dunia Ako na mbinu mbili ama ako na misingi miwili mikubwa.
Yote.
Moja tayari tumeubomoa, nataka tubomoe wa pili. Sijui kama mshaisoma, lakini kama hamkusoma ni vizuri basi tujifunze. Misingi miwili ambayo shetani inashikilia dhehebu zake, kwa sababu shetani ana makanisa yake. Hata kuja aseme mimi ni shetani, hata kama mimi ni mtu wa shetani, sitakuja niseme mimi ni mtu wa shetani. Nitasema mimi ni mtu wa ye. Mimi ni mtu wa ye.
Yesu.
Na hii misingi miwili ya shetani ndio ile ambayo kwa unabii. Unakumbuka Samson? Nani anajua Samson? Nani amesikia Samson? Samson si ni mtu yule alikuwa mrefu kuliko watu wote duniani. Amen?
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Alikuwa mrefu kuliko watu wote? Eh? Alikuwa mrefu kuliko watu wote? Ah, ni yule alikuwa na mbio. Yule alikuwa anakimbia anapita watu wote. Kwani nyinyi? Samson si ni yule alikuwa anakimbia mbio kama swara? Ah, ni yule alikuwa kamfupi. Samson alikuwa yupi? Ni yule aliyekuwa na nguvu kuliko watu wote.
Yote.
Samson baada ya kupitia mateso kwa sababu ya kutotii vile ambavyo alifaa afuate ama mausia ya wazazi wake, alipatwa ameshikwa na amekuwa mateka wa Wafilisti. Akang'olewa macho na kwa dakika za mwisho akatubu na akaomba Mungu ajilipishie macho yake. Kwa wale ambao wamesoma hicho kisa ama wakaona hizo filamu, aliwekwa kwa pila mbili, central pillars za building ambayo ilikuwa inashikilia watu ambao walikuwa wakifanya maonyesho na yeye. Alipozishika akasukuma zikabomoka na watu wakafa. Na aliua hiyo siku walikufa watu wengi kuliko watu wote aliowaua akiwa hai wakiwa wamejumuishwa. Mmenielewa chenye anasema? Mmenielewa chenye anasema? Kuna mara nyingi tunaona Samson akipiga watu na Na mfupa. Kuna wakati tunaona Samson akiua watu ambao walikuwa wakikuja kumvamia, lakini watu hao wote ambao Samson alikuwa ameua kwa maisha yake, siku ambayo alivunja hiyo misingi miwili, aliua watu wengi kuliko wale ambao alikuwa ameua katika maisha yake yote. Unanielewa chenye nasema? Na ukweli ni kwamba katika kuchunguza Biblia utakuja kupata shetani ako na misingi miwili, misingi miwili ambayo ndio inashikilia misingi ingine yote katika mafunzo. Wa kwanza ni msingi wa, mnishike vizuri, ni msingi wa Jumapili, msingi wa, ndio maana unaona sio kupenda kwao wengi hawajui, ni kwa sababu hawajui, lakini wengi wanaenda kanisani siku ya Jumapili.
Jumapili.
Lakini tunaona kulingana na Biblia siku ya kuabudu ni siku ya saba.
Sabato.
Sasa sikiza msingi mwingine. Msingi mwingine ambao sasa ndio nataka tuangalie ni mambo na inaitwa spiritualism, umizimu. Umizimu, hebu nieleze umizimu ni gani? Umizimu ni pale ambapo watu wanaamini, watu wanafanya nini?
Wanaamini.
Watu wanafanya nini? Watu wanaamini mtu akikufa anaweza akaongea na wewe tena. Umenielewa? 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 Kama mimi kuna anko yangu nilikuwa nampenda sana, alipofariki unasikia mtu akisema alikuwa ananiita, ama ni kusema kwamba mtu akifa akufi kabisa. Na hapa ndipo nataka tuangalie. Ni fundisho ambalo hata makanisa ya leo yanasema. Hata makanisa ya leo yanafanya nini? Lakini baada ya kumaliza hapa tutamaliza na hope. Tuone hope. Ni tumaini gani ambalo Mungu analotupa sisi? Fundisho la umizimu. Tutatumia Kiingereza na Kiswahili. Mtumishi, naona uko na Kiswahili hapo.
Yeah.
Acha nikupe Kiingereza ama iko Biblia yangu iko. Naomba tuende kwa Genesis chapter 2 verse number 7. Nataka nikue very brief na to the point. Genesis chapter 2 verse number 7. Genesis chapter 2 inazungumzia kuhusu uumbaji. Inazungumzia kuhusu nini?
Uumbaji.
Kuhusu nini?
Uumbaji.
Inaeleza vile ambavyo mtu alivyoumbwa. Hebu sikiza Biblia umesoma, okay, acha tusome ya Kiingereza alafu tutasoma pia ya Kiswahili. Inasema nini?
And the Lord God formed man out of the dust of the ground,
And the Lord God formed man out of the dust of the ground. Out of the dust of the... Na Mungu akamfanya mtu kutoka kwa mavumbi ya nchi, ya ardhi,
and breathed into his nostrils the breath of life.
na akampulizia ndani ya mapua yake pumzi ya uhai,
And man became a living soul.
na mtu akawa kiumbe hai. Nimependa tutumie Kiingereza kwa sababu Kiingereza ndio inaweka vizuri, that a man became a living
Soul. Soul.
soul. A living Kwa hivyo mnishike vizuri, mtu aliumbwa na matope ama aliumbwa na mavumbi.
Soul.
Baada ya kuumbwa, Mungu akampulizia pumzi ya uhai, akakuwa a living soul.
Soul.
So ingekuwa ni kwa hesabu, ingekuwa ni nini?
Hesabu.
Ingekuwa ni nini?
Hesabu.
Tungesema A plus B is equals to C. Tuko pamoja? Tungesema kwamba ili mtu akuwe hai lazima aumbwe na mavumbi ya ardhi. Point number 2, lazima apewe pumzi ya uhai ndio akuwe kiumbe hai ama living soul.
Uhai.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Naomba nieleze vizuri. Naomba nieleze vizuri. Nani anajua githeri hapa? Unajua githeri? Ni gari gani? Ile ya white? Githeri ni nini? Ni chakula. Amen?
Amen.
Amen? Githeri ni chakula. Ili mtu apike githeri na utaki githeri iko na mandoindu, unataka tu githeri tu, githeri plain. Unahitaji nini na nini? Unahitaji nini na nini? Ah, very good. Mbembe na mbosho, si ndio? Kwa hivyo ili chakula kiitwe githeri lazima kikuwe na mbembe na mbosho. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hivyo tumeona Mungu alimpulizia, aliumba binadamu kwa mavumbi ya ardhi, kitu cha kwanza. Pointi ya pili, akampulizia pumzi ya ua, mtu akakuwa kiumbe hai. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa hebu sikiza fungu ingine ambayo tunaenda kusoma, Ndio sasa tujiulize hii fundisho lina maana gani? Enda kwa Ezekiel chapter 18 verse 4. Ezekieli 18 mstari wa 4. And God formed man from out of the dust of the earth and breathed into his nostril the breath of life, and the man became a living soul. So man ama a living soul is equals to body from the dust plus breath of life. Soma msomaji.
Behold,
Tazama,
all souls are mine.
all souls are mine. Mungu anasema kila kiumbe ama kila mtu anayeishi ni wake. Ehe.
As the soul of the Father,
Kama vile the soul of the Father,
so also the soul of the Son is mine.
vivyo hivyo hata uhai ama hata kiumbe ama hata mtu ambaye ni mwana ni wangu bado.
The soul that sinneth,
The soul that sinneth, it shall die.
it shall die.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tafadhali simshike hapa. Kama hutashika mengine yote tu shika hapa. Kwamba ili mtu akuwe hai aliumbwa na mavumbi ya ardhi, namba 2 akaongezewa pumzi ya uhai. Kwa hivyo tuulizane, mtu akinyimwa pumzi ya uhai atakuwa hai? Mtu akitolewa angekuwa na mavumbi angekuwa kiumbe bado? Kwa hivyo mavumbi na pumzi ya uhai vinaform a living soul.
Soul.
Ezekiel chapter 18 verse 4 inasema the soul that is sinned it shall die. Kwa hivyo soul ikisin it shall die.
Die.
Swali. So
Swali.
kwa sababu tumeona the soul is made of the breath of life and the dust. Swali. Githeri tumeona inatengenezwa na mbembe na swali ni je, nikisema githeri yenye umeniwekea imemwagika, namaanisha mahindi ilianguka chini nikabaki na mbosho pekee kwa sahani, si ndio?
Mbosho.
Si ndio? Namaanisha basi mbembe zilianguka nikabaki na mbosho kwa sahani, si ndio? Mtu akisema githeri imemwagika anamaanisha nini na nini imemwagika? Mbembe na mbo. Kwa hivyo ina maana kwamba wakati tunasema the soul that sinneth it shall die, inamaanisha kwamba both the breath and the body inaisha, inakufa. Tuko pamoja mpaka hapo? Toreamu. Ne mwanyita. Wega. Wega fio. Sawa. Kwa hivyo hiyo ni kulingana na Biblia, ni kulingana na Biblia. Hebu nieleze kitu kingine. Shetani alifundisha immortality of the soul pale garden. Immortality
Soul.
of the kwamba hata nikikufa leo nitakuwa mbinguni mahali nasherehekea, naweza nikakuja kutembea, naweza nikaongea na sijakufa kabisa. Lakini Mungu anasema mtu akikufa
Nakufa.
Mnanielewa? Mnishike vizuri ili hebu sikiza mahali ambapo shetani alifunza immortality of the soul. Lakini mwenye pekee ni moto, na ndio tuone kuna watu hata pia wanaenda kanisani wakiogopa kuchomeka milele. Si kuna watu wanaogopa hivyo? Nichomeke leo, kesho, miaka 10, miaka 100, niishi kuchomeka. Hiyo sio Biblia, hiyo ni maneno ya watu. Kulingana na Biblia ni unachomeka na unaisha moto wa milele. Lakini tutajifunza. Amen?
Amen.
Tunaenda tu hatua, kuna kitu nataka tufike mahali. Msomaji, Genesis, sasa rudi kwa Kiswahili, rudi kwa Kiswahili tu kwa sababu ya muda. Genesis chapter 3 ambao shetani anakuja kuongea kuanzia from verse number 4. Genesis chapter 3 kuanzia verse number 4. Sikia shetani vile ambavyo anasema, na before ufike hapo nenda kwa Genesis 2 verse 17. Mungu alikuwa amepeana onyo. Hebu soma msomaji.
2:17. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema
Mungu baada ya kuumba Adamu na Hawa aliwaweka katika bustani la Edeni, akawaambia miti yote mnaweza mkakula, miti yote mnaweza mkakula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya, twende, usile.
ukakula, usile, kwa maana siku utakapokula
Kwa nini? Kwa maana siku utakapokula
matunda ya mti huo utakufa hakika.
matunda ya mti huo, Mungu akasema utakufa utakufa hakika.
Hakika. Hakika.
Sikia vile shetani alikuja kusema, twende 3 verse 4 Genesis. Kwa hivyo Mungu amesema ukikula utakufa hakika, lakini sikia vile shetani alisema, ehe.
Nyoka akamwambia
Nyoka anamwambia mwanamke ama Hawa,
mwanamke, hakika hamtakufa.
nini? Hakika hamta.
Hamtakufa.
Umeona mambo mawili.
Mungu amesema mkikula hakika mtaku.
Mtakufa.
Shetani anasema hakika mtaku.
Hamtakufa.
Wewe unaamini nani? Mungu ama shetani? Mungu. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa wapenzi, shetani anataka, na mnishike vizuri, shetani anataka watu waamini kwamba kama mimi nitakufa leo, mimi nikikufa leo, Mungu asaidie na atulinde sote tukue hai mpaka akuje, mpaka Yesu akuje. Kwamba mimi nikifariki leo naweza nikakuja kwa ndoto, nikuongeleshe, nikupee ushauri, unaweza ukaniona hata nahubiri hapa. Yaani anataka tukue na hizo imagination, na nitawaeleza kwa nini shetani anataka tukue na hizo imagination. Lakini Mungu anasema hakika mtu anapokufa anakufa hakika. Tuko pamoja?
Ndio.
Hebu nieleze kitu. Msomaji,
Ndio.
fundisho hili linafaa lifunzwe na lieleweke kwa sababu kuna kabila huku Kikuyuni sijasikia, Meru sijasikia. Kuna kabila niko na marafiki wangu kwamba hata mtu akikufa hapa, mnachukua gari, si mnapeleka maiti aende akazikwe. Anaweza akafika mahali gari ikatae kuguruma, ikatae kuenda. Kwa hivyo ibidi wazee wameitwa, wamekuja, wamefanya miujiza yao, gari mara imebadilishwa, sanduku anapelekwa mambo mingi, anafika kwa boma anakataa kuingia, na ni mtu ambaye
Umekufa.
Kwa hivyo unaona watu wanaamini kwamba kuna mambo mengi ambayo ni umizimu na ni fundisho la shetani. Sasa msomaji, swali ni je? Swali
Je.
ni je? Swali ni je? Nini huwa kinafanyika wakati ambapo mtu anapolala usingizi wa mauti? Msomaji, Zaburi 146 verse number 4.
Ndio.
Tuende polepole, Biblia tu ndio tunataka ijieleze. Msomaji, fika pale. Zaburi 146 verse number 4. Nataka tupige hatua polepole tu na Mungu atatusaidia kuelewa.
Zaburi.
146 verse number 4. Sikizeni hiyo, ehe.
Pumzi yake inapomtoka
Tunaambiwa pumzi yake inapomtoka, mtu akiwa hai pumzi inapomtoka
anarudi katika udongo wake.
anarudi katika udongo, anarudi katika udongo.
Wake. Wake.
Kwa hivyo inajaribu kusema kwamba oh, huyu mtoto sijui kama alikuwa amelala.
Oh, ni kama amelala huyo.
Nani ambaye atamchukua mpeleke mahali? Mtoto.
Tende kaya katendao.
Mtu mmoja amchukue tu ampeleke. Tunaambiwa kwamba Kiswahili jaka vizuri, ingefaa iende pumzi yake umtoka, udongo urundi katika mavumbi. Alikuwa amelala.
Kaya katenda yenu.
Ndio pumzike toto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Tuliona mtu aliumbwa, naomba hapa tu nini vizuri. Mtu aliumbwa kwa udongo, aliumbwa kwa udongo akapewa pumzi uhai. Kwa hivyo mtu anapolala usingizi wa mauti ni kwamba pumzi inamtoka na udongo unarudi katika
Udongo.
udongo. Hebu sikiza sasa. Hebu sikiza hapa. Waafrika hasa wa Kenya na sisi tunaamini kwamba, ama watu wengi wanaamini kwamba kama mtu alikuwa rafiki yako, hata anapofariki anaweza akakuja kuongea naye kukupea mawaidha. Kama alikuwa ndugu yako atakuja kukutesa. Atakuja
Kutesa.
atakuja kukute.
Kutesa.
Nashukuru Mungu kwamba hapa kama nilivyokuwa nimearifiwa, sisi si watu wa kuangalia TV. Kwa wale huwa wanaangalia TV, ukiangalia siku hizi kwa vipindi mingi, kwa vipindi
Vingi.
unaona mtu tusema mama yangu hayuko, nimeketi hivi nalia, ni mtu amenitesa, nasikia ananiambia akiwa hapa, anakuja anaketi hapa, ananiambia mtoto wangu usilie, nitakuonyesha, ninakulinda. Kwa hivyo ni katika vipindi sana sana inafunzwa hivyo, unanielewa?
Ndio.
Kama wale ambao kama kuna alikuwa ameona kipindi cha Maria, angeona Maria anaongeleshwa na mamake. Yaani katika karibu kila kipindi, katika sinema za siku ya leo unaonyesha mtu alikufa lakini anaongea na we. Hiyo ni mbinu ya shetani. Kwa nini? Sikiza msomaji, nipeleke katika kitabu cha Mhubiri.
Ndio.
Mhubiri ni Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter 9 verse number 5 na 6. Hebu sikiza hiyo. Ecclesiastes chapter 9 verse number 5 na 6. Sikiza, ehe.
Kwa sababu walio hai Kwa sababu walio hai, kwa sababu walio hai, kwa sababu walio hai, kwa sababu walio hai, kwa sababu walio hai
Ati Rudia tena, ati tena, kwa sababu walio hai, twende,
wanajua ya kwamba watakufa.
wanajua ya kwamba watakufa. Ehe, ati
Lakini wafu, lakini wafu, lakini wafu, lakini wafu
nani? Lakini wafu, twende,
hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote, twende,
wala hawana tuzo, wala hawana tuzo tena,
Ije, ehe, wala hawana tuzo tena, maana
maana hata kumbukumbu lao limesahauliwa.
kumbukumbu lao limesaulika. Twende,
Mapenzi yao na chuki yao
mapenzi yao na chuki yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana
na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lifanyikalo chini ya jua.
lifanyikalo. Oh, yaani kwamba sisi mimi na Yesu tuko hai, tunajua kwamba kama Yesu hatakuja tutakufa ama tutalala usingizi wa mauti. Lakini wale ambao wamekufa hawajui neno lolote, mapenzi yao, chuki yao, husuda yao yote imesaulika, kumbukumbu lao limesaulika, na hawana nafasi yoyote katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Kwa njia nyingine ni kwamba kama mtu amefariki, kazi yake imei.
Maisha, maisha.
Kwa hivyo hakuna wakati ambapo anti yangu ambaye alikuwa ananipenda atakuja eti kuniongelesha. Hapana, huyo ni shetani anaongea. Ukiota na mtu ambaye hayuko, hiyo ni shetani, mkemee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu sikiza tena, msomaji.
Ndio.
Sasa kwa watu kama wao sitaki kuwataja majina hapa kwa sababu wanatufuatilia ama watapata tumeongea. Kwa kabila ambao wanasema amekataa kwenda nyumbani, amekataa kwenda nyumba, wacha tumbembeleze, tumuongeleshe.
Nyumbani.
Kuna hata kabila ambalo mtu anakufa na mnalala naye kwa nyumba moja. Mambo iko kwa hii dunia. Lakini haya yote ni shetani anataka ingie katika akili zetu na sio jambo nzuri. Msomaji, sikiza hapa. Alafu kuna watu ambao samahani wakiomba wanasema Saint Dorothy pray for us. Saint Mary pray.
Pray for us.
Simshaisikia?
Ndio.
Yaani mtu ambaye amekufa kwa kaburi unamwambia akuombe?
Akuombee.
Hiyo ni kama unaamini huyo mtu anaomba. Na yaani mtu ambaye hayuko unamwambia akuombe. Si afadhali kusema Elia tuombe. Si Elia tunajua kwa mbinguni. Lakini unasema Saint this. Na haya ni fundisho ambalo shetani amefunza dunia na ni fundisho ambalo si la kweli, kwamba mtu akikufa akufi kabisa.
Kufi kabisa.
Akufi kabisa, hakika hutakufa. Msomaji,
Ndio.
hebu tuulize Biblia, mtu kama amekufa hata anajua kwake ni wapi? Msomaji, kuna wanasema eti mtu alikufa analinda amelinda boma, huwa anatuchungia.
Ndio. Mboma.
Katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 7, kama sijakosea itakuwa mstari wa 8, lakini hebu anzia mstari wa 6. Ayubu anaandika mambo fulani. Ayubu, fika pale, fika katika Ayubu 7. Nipe habari msomaji kama umefika.
Kidogo tu nifike pale.
Aha.
Ayubu 7
Aha. Mstari wa anzia hata 6.
mstari.
Ndio tuende Ayubu 14.
Biblia inasema siku zangu hupita upesi
Aha. Sasa Ayubu anajaribu kueleza jinsi maisha ya mwanadamu hukua. Anasema siku zangu hupita upesi, twende.
kuliko chombo cha kufumia,
Kuliko chombo cha kufumia, twende.
nazo zapita pasipokuwa na matumaini.
Ehe. Twende.
Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo,
Ehe. Kumbuka kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu haitaona mema tena, twende.
jicho langu halitaona mema tena. Jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena.
Ehe. Ehe. Sawa, twende.
Macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo.
Ehe. Ehe. Sawa, macho yake yatanielekea lakini sitakuwa hapo wakati ambapo mtu amekufa. Hata ukiangalia yeye hatakuwa, hataonekana tena, twende.
Kama vile wingu
Sasa sikiza hapa, sikiza hapa, sikiza hapa, sikiza hapa. Ayubu akielezea jinsi ambavyo mtu anavyokufa anasema kama vile wingu ni haya mnahitaji mawingu, si ndio? Etu huku mnahitaji kwa Kikuyu matu, si ndio?
matu. Ndio.
Si kuna wakati kuna kuwa na matu, alafu inapelekwa na upepo inaenda. Si ndio?
Ndio.
Si huwa inapita mara nyingine unaona imetembea. Sasa tunaambiwa kama vile mawingu, twende.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ndivyo alivyo huyo ashukaye
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ndivyo ilivyo huyo ashukaye kuzimuni.
kuzimuni,
Kuzimu kulingana na mujibu wa Biblia ni kaburini. Ehe.
hatazuka tena kabisa,
Hatazuka tena kabisa, alafu
hatarudi tena nyumbani kwake,
hatarudi tena nyumbani kwake. Twende.
wala mahali pake hapatamjua tena.
Wala mahali pake apata mjua tena. Ni apata mjua ama hatapajua tena?
Hapatamjua.
Apata mjua tena, maliza.
Kwa hiyo sitakizuia kinywa changu.
Kwa hiyo hata ukiachia pale, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama mimi Mungu azuie na atulinde, nipite pale, naenda nyumbani, nipigwe na gari. Mimi hata nikitupwa mtoni, hata nikirudishwa kwetu, mimi hata sijui naenda wapi, hata si number one, kumbukumbu zimepotea. Mapenzi yangu kama kuna mtu nilikuwa napenda imeisha, kama kuna mtu nilikuwa nimechukia imeisha, kama ni husu na nilikuwa nazo zimeisha, na yote yote yamei.
Maisha. Maisha.
Kwa hivyo mimi hata nikuliwe na mbwa, hakuna hata sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi nikakumbuka kwa sababu nishapumzika na nimeshakufa. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hivyo wakati ambapo tunaota ndoto ambazo ni ndoto ambazo hazifai, wakati tunaona vipindi ambavyo ni fundisho ambalo si la Mungu. Hebu nifunze kitu, hebu niseme kitu kingine. Sasa kama mtu akikufa anasaulika, hakuna kitu anajua. Unaweza ukaambia mtu amekufa kuombee?
La.
Unaweza ukaambia mtu amekufa kuombee?
Pana.
Hauwezi, kwa sababu hana hekima, hana mawazo, hana kitu chochote. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hebu sikia hoja nyingine hapa ambayo nataka tuishike. Kuna watu wanasema rest in peace. Rest in RIP.
Peace. P.
Rest in
Peace.
sijui. Unaweza ukaambia okay, naweza nikakuja niwaambie rest in peace, mseme amen. Mbona? Mbona? Hiyo majina ni ya kuambia yule ambaye may his soul rest in Mungu na mweke mahali pema pepo.
Mkufa. Peace. Peponi.
Sasa sikia hii point. Mbwa akipigwa na barabara huo unaenda unamwambia rest in peace. Unaweza ukaambia mbwa rest in peace.
Pana.
Na kuku?
Pana.
Mbona?
Maski.
Sasa sikia, hapa ndipo naomba mnishike. Wakati ambapo ninapokufa na mbwa akufe, vile ambavyo nimekufa ndivyo mbwa amekufa. Kwa hivyo kama unaambia mtu rest in peace, hata mbwa unafaa kumwambia rest in, kwa sababu mtu anapokufa achukuliwe aende akawekwa mahali fulani mbinguni.
Peace.
Kuna pasta fulani amehubiri mahali, na mnishike vizuri, akasema kuna huyu mzee, ni hadithi ambayo nilisikia, lakini naamini kwa sababu huwa anaona mambo kama hiyo ikifanyika. Ni katika mazishi. Mzee amefariki. Mzee alikuwa na watoto ambao alikuwa anasomesha na ndiye alikuwa ana kazi pekee kwa hiyo boma. Kwa hivyo ndiye alikuwa breadwinner, ndivyo tunamuita kwa Kiingereza. Baada ya mzee kufariki, siku ya mazishi, pastor anakuja anasema, na msilie tena ndugu, msilie tena, msilie tena. Asubuhi kabla ya kuja hapa nilionyeshwa maono na nikaona baba yenu ako mbinguni anakula mkate na blue band, hata amewekewa njama, wanadansi na malaika. Wanadansi na malaika, na yenyewe familia ikaacha kulia kwa sababu baba ako mbinguni, wanadansi na malaika.
Malaika.
Asubuhi alikula mkate na blue band, alikula breakfast nzuri. Ha? Watu wakaacha kulia. Baada ya pasta kuhubiri akamaliza na mazishi imeisha, si ataenda. Mama akaita watoto wake akamwambia, watoto wangu, mnaona mzee amekufa. Ndiye alikuwa anawalipia findi, alikuwa anatulipia nyumba na kila kitu. Sasa hizi sasa mbona mzee ametuacha kwa umaskini akaenda kuimba na malaika? Sasa sisi tumebaki kukula shinda. Si tufanye hivi, mimi naona tufuate mzee pia sisi tuende tukakule na malaika. Watoto wakasema wenyewe, mamu, hii shinda ni mingi sana. Sasa mama akamwambia, sasa nataka tupike chai, niweke ndawa, tukunywe sote tukiwa hapa, tuende tukatafute baba yetu pia sisi tukakae na yeye. Wakaweka sumu kwa chai, wakakoroga, wakakunywa na wakakufa wakiwa kwa table room wote, wakalala, wakalia lia, walikuwa wamefunga nyumba na nini, wote wakawezwa. Jirani kama kawaida, wakati ambapo kuna kitu kilikuwa kimefanyika kwa boma, kuna huwa anakuja asubuhi kuwasalimia. Jirani anakuja anabisha mlango, hakuna mwenye anafungua. Anabisha hakuna, ai anaitana, hakuna mwenye anasikia. Kuangalia anaona ni kama wamelala, anawaamsha hawaamki.
Akaita jirani mwingine, baadaye akavunja kwa nyumba. Kukuja akapata mama na watoto wake watatu wote wako hapo. Wakiwaguza hakuna moyo upigi. Wakiwa katika harakati ya kushangaa ndio wanaona barua imeandikwa kwa meza. Sisi kama familia hii tumehuzunika sana na tukaona hakuna kitu kitakachotusaidia. Na kwa sababu baba yetu ama kwa sababu mzee ama baba wa hii familia kwa mbinguni wanaimba na malaika na wanakula vizuri, tumeona pia sisi tuende tukakae na ye. Polisi walipokuja, huyo pasta aliitwa, akaambiwa pasta, ulifunza hivyo? Kwa sababu alianza kuulizana, huyo pasta aliwekwa pingu. Kwa sababu kwa kufunza watu vibaya walitaka waende wapi? Lakini mbona hata yeye hakutaka kukunywa sumu huyo pasta, hata yeye aende mbinguni akaimba na malaika? Kwani anachukia malaika? Kwa hivyo ni fundisho ambalo si la kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu anapokufa aendi mbinguni, unaenda hapo kaburini. Na kama mtu huenda mbinguni, nataka nikuonyeshe mfano. Kuna mtu anaitwa Daudi. Anaitwa nani?
Daudi.
Yesu anaitwa mwana wa anasema yeye ni simba wa Yuda ambaye ni shina la uzao wa Daudi.
Daudi. Daudi.
Yesu anasema he is a man after my heart. Ama njia nyingine ni kwamba ijapokuwa kwamba Daudi alifanya dhambi, alipotubu Mungu anamchukua kama mtu mtakatifu. Mungu anamchukua kama mtu mtakatifu. Unafikiria Daudi ako mbinguni? Daudi hayuko mbinguni, alizikwa na kaburi lake liko duniani mpaka saa hizi.
Hapa.
Kwa hivyo kama Daudi hakuenda mbinguni, wewe ni nani uende mbinguni? Msomaji, Matendo ya Mitume 2, sijui tuanzie verse 34.
Ndio.
Hebu sikiza wanapozungumzia wakati ambapo mitume walipewa Roho Mtakatifu wakizungumza, walitaja hata habari za Daudi. Hebu soma msomaji.
Maana Daudi
Maana nani? Maana nani? Na tunajua Daudi alipotubu, Biblia inamuita mtakatifu, righteous. Maana Daudi.
hakupanda mbinguni,
Ala, Daudi alipokufa hakupanda wapi?
bali yeye mwenyewe anasema.
Bali yeye mwenyewe anasema. Kwa hivyo Daudi alipokufa hakupanda wapi? Mbinguni. Verse 39 inasema.
39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali.
Sijui ungeanzia ni 40, ni 42 ama ni 44 ama ni verse 38. Hebu anzia 38.
38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Sawa, kuna mahali nasema na kaburi lake liko hapa pamoja nasi mpaka leo. Ni 42 ama ni wapi? Sawa, rudi tu pale ulikuwa 34, ninapokumbuka ni mstari gani, tushuke tu. Rudia tena verse 34.
Maana Daudi hakupanda mbinguni,
Maana Daudi hakupanda mbinguni,
bali yeye mwenyewe anasema,
bali yeye mwenyewe katika vitabu za Zaburi Daudi anasema
Bwana alimwambia Bwana wangu,
Bwana alimwambia Bwana wangu fanya nini?
keti upande wa mkono wangu wa kuume,
Daudi alikuwa ameandika unabii kuhusu Yesu Kristo, kuhusu Baba akiongelesha Yesu Kristo akimwambia keti katika mkono wangu wa kuume.
hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amefanya Yesu huyo aliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Twende.
Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao.
Okay, verse basi ni 29. Nilikuwa nataka 29.
29.
Sikiza. Hiyo tumesoma ni Acts chapter 2 verse 34 na verse 29. Sikiza verse 29.
Wanaume, ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yenu mkuu
Wanaume, ndugu zangu, mniwie radhi nioseme kwa ujasiri habari za baba yenu mkuu Daudi.
Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, alifariki akazikwa, akazikwa, akazikwa,
Ati alifanya nini? Alifariki akafanya nini? Alifariki akazi. Verse 34 inasema, ama maliza, maliza 29.
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Na kaburi la Daudi liko kwetu mpaka leo.
Leo.
Kwa hivyo Daudi alipofariki si alizikwa, na kaburi liko pamoja nao mpaka wakati huo. Verse 34 imesema nini?
Maana Daudi hakupanda mbinguni,
Maana Daudi hakupanda mbinguni.
bali yeye mwenyewe anasema.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama Daudi ambaye ni mtakatifu alipokufa hakupanda mbinguni, mbona basi tuamini kwamba mtu akikufa anaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Inawezekana kweli?
La.
Haiwezekani. Hebu nionyeshane Point nyingine, kuna mengi ambayo tungesoma katika hiyo hali, lakini nataka kwanza, kuna pointi nimesema, acha niiseme alafu ndio uende kuona tumaini ambalo watu wa Mungu wanakuwa nalo. Amen.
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 Kwamba hata kama nikikufa sitaenda mbinguni leo, kama nitakufa nikiwa mwema, Yesu Kristo atakapokuja na parapanda,
Parapanda,
atanifufua na nitaishi milele na milele kumtukuza pasipo na dhambi, pasipo na ugonjwa, pasipo na maumivu yoyote. Amen.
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 Msomaji, nipeleke katika Mhubiri, Ecclesiastes.
Ndio.
Mhubiri. Ni vile naepa kukuonyesha kwamba si unaona watu wanafanya, mtu amekufa, wanafanya sherehe kubwa, sherehe Ng'ombe zinachinjwa.
kubwa.
Biblia inasema wanafanya hiyo na ni bure, hata haoni, hata afurahi, hata ni kuibika wanaibika. Ayubu anasema hivyo. Lakini kwa sababu ya muda nataka niweze kuwekelea ama kuweka tuweze kuangalia sana katika hii hoja fulani hapa. Msomaji, Soma Mhubiri 3 anzia verse 19 mpaka verse 21.
Ndio.
Hebu niulize mtumishi, nikikufa hapa utaona roho yangu ikipepea?
Ndio. Hapana.
Utaona ikichukua mabawa? Muone imeenda?
Hapana.
Na ya mbwa?
Hapana.
Soma sasa.
3
3 mstari wa 19.
Nasema,
Sikizeni, ehe.
Kwa maana linalowatukia wanadamu
Kwa maana linalowatukia wanadamu Linawatukia wanyama.
linawatukia wanyama.
Hebu nyamaza kidogo. Swali.
Swali.
Swali kwa darasa. Nikikatwa hapa, maziwa yenye itamwagika hapa ni kama glasi ngapi? Nikikatwa mkono, mkuje na kikombe, si maziwa itamwagika hapa? Na ukikata ng'ombe, maziwa itatoka? Nini itamwagika? Nikikatwa nini inamwagika? Kwa hivyo ina maana kile ambacho kinatukia wanadamu ndicho kinatukia wanyama. Swali lingine, nikifunikwa mdomo na mapua, nikose oxygen, si nitaanza kurefuka? Si ndio? Nini itafanyika? Nini itafanyika? Na ukishika ng'ombe uifunike mapua na mdomo, nini itafanyika? Okay, bas. Sawa, sasa soma msomaji. 3:19, tusikize vizuri ili andiko. Soma msomaji.
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Kwa maana linalowatukia wanadamu Linawatukia wanyama.
Jambo moja la watukia.
Jambo moja la watukia.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa huyu Ndivyo anavyokufa huyu. Anavyokufa mnyama, mbuzi, mbwa, kondoo, ndivyo anavyokufa mwanadamu. Tuende.
Naam, wote wanayo pumzi moja.
Naam, Wote wanayo pumzi moja. Hebu niulize. People breathe in,
Oxygen.
People breathe in, Plants take in
Oxygen. Carbon.
Okay. People breathe in, People breathe out,
Oxygen. Carbon oxide.
Plant take in,
Carbon dioxide.
Plant take out,
Oxygen.
Cow breathe in,
Oxygen.
Cow take out.
Carbon dioxide.
Ala, kwani ng'ombe inatumia oxygen na mimi ninatumia Kwa hivyo ng'ombe inatumia oxygen kubreathe na mimi natumia oxygen kufanya nini?
Oxygen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sawa, msomaji, tuendelee. Linalowatukia, kitu ambacho kinatokea wanyama pia kinatokea kwa mwanadamu. Ehe. Tuko verse 20, rudia tu verse 20.
Wote huwe acha nirudie.
Ehe.
Kwa maana linalowatukia wanadamu
Kwa maana linalotukia wanadamu Linawatukia wanyama.
linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia.
Jambo moja la watukia.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa huyu Ndivyo anavyokufa huyu. Twende.
Naam.
Naam.
Wote wanayo pumzi moja.
Wote wanayo pumzi They all have oxygen.
moja.
Wote wanayo pumzi moja. Twende.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Wala Kwa mambo na kuishi, isipokuwa the frontal lobe ambao mwanadamu ako nayo inaweza ikafanya maamuzi na kureason. Kwa maumbile mengine mwanadamu ampiti mnyama. Twende.
Kwa maana yote ni ubatili.
Kwa maana Yote ni ubatili. Sasa sikia swali ambayo Suleimani anauliza. Uliza.
Wote huendea mahali pamoja.
Wote wanaendea mahali pamoja.
Wote hutoka katika mavumbi.
Wote hutoka katika mavumbi.
Na hata mavumbini hurudi tena.
Na hata Mavumbini hurudi Wote wameumbwa na mavumbi na wote wanarudi katika Wote wameumbwa na mavumbi na wote wanarudi katika Mavumbi.
tena. mavumbi. mavumbi.
Maliza.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu?
Sasa sikiza hili swali ambalo tunaulizwa. Ni nani? Niliuliza hapa nikufia hapa, mtaona roho yangu ikichukua mabao ikipea.
Hapana.
Sasa tunaulizwa ni nani ajuaye kwamba roho ya binadamu inaenda juu? Ehe.
Na kama roho ya mnyama huenda chini.
Na kama roho ya mnyama inaenda chini. Wewe unajua? Mimi sijui. Wewe unajua? Wewe unaweza ukasema ya mtu inapanda juu, ya ng'ombe inaenda chini? Hapana, maliza.
Hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu.
Hivyo nikaona ya kwamba Hakuna jema kupita mwanadamu
kuzifurahia kazi zake.
Hata ukiachia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mtu anasema rest in peace, lala mahali pema Hata mbwa akikufa mwambie bado lala mahali pema Kwa sababu vile anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa Lakini sasa swali tuulizane.
peponi. peponi. huyu.
Nikisema lala mahali pema peponi, ni watu naambia ama ni wewe naambia? Si ni mwenye amekufa?
Ndio.
Lakini anaweza akasikia?
La.
Mtu amekufa anaweza akasikia?
Hawezi.
Hata anaweza akakukumbuka?
La.
Kwa hivyo ina maana kwamba wapenzi, ni maneno ambayo yanafunzwa na tunayafanya ambayo hatufai. Wengine wanasoma sijui inaitwaje ile ambayo kuna huyu nyanya yangu amekufa juzi, nikaambiwa niende nikasome, nikakatae.
Eulogy.
Sio eulogy. Ile unaenda watoto wameandikiwa yao, my brothers, Tribute.
Tribute.
Our dear mom, my dear grandmother. Sasa yangu ilikuwa imeandikwa hivi: my dear grandmother, I love you so much. I remember the days I could come to your kitchen and you would prepare us sijui sweet meals what. I remember you taking us, giving us advices in our heart. Forever you will remain. May you rest. Unakumbuka?
Mm.
So hiyo kitu unasomea watu ama ni mwenye amekufa unasomea?
Mwenye amekufa.
Our dear. Kwa hivyo ni mwenye amekufa ndio unaongelea, lakini mtu akikufa anaweza akakumbuka?
Unaongelesha. La.
Hata anasikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na Biblia ni fundisho ambalo sio la Biblia na ni fundisho ambalo shetani analitumia ili kwamba achanganye akili zetu, ili kwamba aweze kutufundisha mambo ambayo si ya kweli na mambo na umizimu. Na mambo na umizi?
Umizimu.
Na mambo na umizi?
Umizimu.
Lakini sasa hapa ndipo kuna hope. Hapa ndipo kuna hope.
Kuna hope.
Swali ni je, tunapoingia kwa hope, ikiwa basi mtu akikufa anaenda mbinguni, ikiwa mtu akikufa anaenda mbona Yesu atukujie?
mbinguni,
Si angoje tukufe sote tupatane naye mbinguni? Mnanielewa? Kama nikikufa nitaenda mbinguni, si basi sote tukufe alafu tuende mbinguni? Unanielewa chenye nasema? Wengine wanasema kifo ndiyo njia. Usijali, usilie, hiyo ndiyo njia.
Ndio.
Hiyo ndiyo njia.
Ndio.
Hebu niulize swali. Watu wanasema kifo ndiyo njia.
Ndio.
Na Biblia inasema, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na Nionyesheni mahali hata pamoja.
uzima.
Kuna watu tunajua walienda mbinguni na tungesi. Namba 1 ni Enoch. Namba 1 ni nani?
Enoch.
Ako Mwanzo 5, Genesis chapter 5. Mwingine ni Elijah, mwingine nani?
Elijah.
Mwingine ni Yesu. Na mwingine ambaye tunajua alifufuliwa akaenda mbinguni ni Musa. Si ndio? Swali ni je, Enoch alienda mbinguni akiwa maiti? Alienda mbinguni akiwa maiti? Na Yesu? Na Elia? Na Elia? Sasa Elia alibadilishwa. Kwa hivyo basi kama hiyo ndio njia, mbona wale ambao wako mbinguni hatukuona wakufe ndio waende mbinguni? Walibadilishwa ndio waende mbinguni. Yesu alipokufa alifufuliwa ndio aende mbinguni.
Mbinguni.
Musa alifufuliwa ndio aende mbinguni.
Mbinguni.
Mbona basi watu wanatuambia hiyo ndio njia? Mbona hatujaona Musa alipitia hiyo njia? Mbona Yesu hakukufa aende mbinguni sasa asifufuliwe tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mafundisho ambayo shetani anataka tuamini, kwa sababu kwa kuamini hivyo tunaelewa Mungu vibaya. Tunaelewa Mungu vibaya.
Vibaya.
Tunaelewa Mungu vibaya.
Vibaya.
Na ndio maana katika filamu za siku ya leo wanafundisha mambo ambayo hayastahili, mambo ambayo hata mengine sio haki kuyasema hapa. Sijui mwanaume na mwanaume anaweza akaoa. Mungu alisema mume na mke ndio wanaweza akaoa. Saizi unapata katika televisheni, katika vitabu na katika vitu mingi wanafunza mambo ambayo si ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mbinu ambayo shetani anataka akili zetu zikaweze kuwa zimekuwa najisi, zimechafuliwa, hata hatuwezi tukaelewa na kuona mambo inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si tusikie hope. Nini?
Hope.
Hope. Tumaini ni gani? Tumaini ni kwamba ikiwa tutakufa ndani ya Yesu Kristo, kama tutakufa ndani ya Yesu Kristo, kama tutakufa ndani ya Yesu Kristo, haujakufa umelala.
Kristo. Kristo.
Haujakufa umefanya nini?
Umelala.
Haujakufa umefanya nini? Na Yesu anapokuja anatuamsha. Amen. Amen.
Amen.
Msomaji,
Ndio.
naomba unisomee katika kitabu cha Yohana. Tuanzie na Yohana kabla ya kwenda Wathesalonike. Yohana 5 mstari wa 28. John chapter 5 verse number 28 na 29. Yesu akasema hivi, soma.
Msitaajabie maneno hayo,
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa inakuja na
kwa maana saa inakuja ambayo watu wote waliomo makaburini
saa itakuja wakati ambapo watu wote walioko kaburini
wataisikia sauti yake,
watasikia sauti ya Yesu, nao watatoka.
nao watatoka, Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
wa hukumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika Biblia tunaona kuna siku itafika wakati ambapo hata wale ambao wako makaburini watasikia sauti ya Yesu.
Yesu.
Kwani hiyo itakuwa aje, msomaji?
Ndio.
Naenda katika Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 4 verse 14. First Thessalonians chapter 4 verse 14. Inasema nini, msomaji?
Nasema maana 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 ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa.
Ehe. Ati? Eh? Tena. Hebu achia kidogo. Watu hataelewa hivyo. Anzia verse 12.
12.
Ehe.
Inasema ili mwende kwa adabu.
Anzia verse 11.
Tena mjitahidi kutulia
Tena tujitahidi kutulia
na kutenda shughuli zenu.
Na kutenda shughuli zetu.
Imekosewa.
Ehe.
Na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza,
Ehe. Ehe. Kama tulivyowaagiza, twende.
Ili mwende kwa adabu mbele yao walio nje,
Ili tuende kwa adabu kwa wale walio nje,
wala msiwe na haja ya kitu chochote.
Tusiwe na haja ya kitu chochote, twende.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao.
Lakini Hiyo ni verse 15.
13.
13. Bas, sasa sikia. Ni Paulo anaandikia kanisa la Wathesalonike. Anawapea ushauri. Anawapea nini?
Ushauri.
Ushauri. Anawaambia lakini, ndiye sasa verse 13.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Lakini ndugu, hatutaki mkose ama msijue habari za wao waliolala mauti,
msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
ili msihuzunike kama wengine wasio na matumaini. Kwa hivyo Mungu anataka tujue habari zao ili pia tukue na matumaini. Twende.
Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Maana Maana kama mimi, hebu niulize, wangapi wanaamini Yesu alikufa na akafufuka hapa? Wangapi wanaamini Yesu alikufa na akafufuka? Amen. Mungu apate kutubariki. Maana kama tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka, twende.
Vivyo hivyo nao hao waliolala katika Yesu,
Vivyo hivyo nao hao waliolala katika Yesu,
Mungu atawaleta pamoja naye.
Mungu atawaleta pamoja naye. Vipi?
Kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana,
Kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana,
kwamba sisi tulio hai, kwamba sisi tulio hai
ati kwamba sisi tulio hai tutakaosalia,
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
sisi mimi na wewe ambao tuko hai tutakaosalia mpaka siku ya kuja kwake Yesu Kristo ama Bwana wetu, hakika
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti,
hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti,
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko,
pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu,
na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
nao walio, sasa shika hiyo point, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza,
watafufuliwa kwanza, Kisha sisi tulio hai,
Nasi tulio hai, tuliosalia,
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inamaanisha kwamba sio lazima tukufe ndio tuende mbinguni. Kama Yesu atarudi leo, hatutakufa, tutabadilishwa. Wale waliokufa ndani ya Kristo wafufuliwe, tuende sote mbinguni.
Mbinguni.
Tuende sote mbinguni.
Mbinguni.
Sasa swali ni je, kama mtu akikufa anaenda mbinguni, mbona Yesu anakuja kufufua watu? Si wako huko? Si wako huko?
Ndio.
Si atuue na sisi tupande tuende huko? Lakini tunaona kwamba Yesu siku ya mwisho anakuja, sisi ambao tuko hai tunabadilishwa, waliokufa ndani ya Yesu nao wanafufuliwa na wao wanabadilishwa.
Wanabadilishwa.
Tunamlaki Yesu mawingu Maliza msomaji.
Mawinguni. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili Tumlaki Bwana hewani.
ili tumlaki Bwana hewani.
Amen. Amen.
Amen.
Maliza.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Milele.
Kwa hivyo ina maana kwamba wapenzi, hata kama tunaweza kuwa hatuna ndugu zetu ama kuna ndugu zetu ambao walituaga, ikiwa walikufa ndani ya Yesu Kristo, siku Yesu anapokuja atawanyakua, atawabadilisha, nasi tutaandamana naye kumlaki mawinguni na tutakuwa pamoja naye milele hata Milele hata Maliza msomaji.
milele. milele. Basi
farijianeni na maneno hayo.
Kwa maneno hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa basi tutiane nguvu kwa maneno Sasa hebu sikia hii.
hayo.
Kitu ambacho kinanifurahisha sana msomaji, ni kwamba kuna
ndio, siku
kifo kitakufa. Kuna siku mauti itakufa. Siku ambayo tutakapofufuliwa tubadilishwe, tutavikwa kutokufa.
Kutokufa.
Hakuna kukufa tena, hakuna kulia tena, siku ambayo Yesu Kristo atakapokuja. Sikia vile ambavyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50 mpaka 55. First Corinthians chapter 15 verse 50 to 55. Paulo anaeleza kuhusu kuja kwa Yesu Kristo, mambo ambayo atakayofanyika. Soma msomaji.
50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu,
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Twende.
Wala uharibifu
wala uharibifu
kurithi kutoharibika.
Kutoharibika. Ehe.
Angalieni, angalieni, nawaambia ninyi siri, siri.
Angalieni, Nawaambia ninyi
siri.
Ni siri, mtu anaenda akishauti. Mam, niko na siri. Nani alisema? Si ndivyo mtu anaenda akishauti siri? Kama mtu akikwambia kitu ni siri, si unaenda ukishauti? Aliniambia na ni siri. Ndio mtu anafanya. Sasa Paulo anasema nawaambieni hii siri. Twende msomaji.
Hatutalala sote.
Ati Sikia Paulo siri anatuambia hatutalala sote ama hatutakufa sote, ehe.
Hatutalala sote. Lakini sote tutabadilika.
Lakini sote tutabadilika. Twende.
Kwa dakika moja.
Kwa dakika moja.
Kufumba na kufumbua.
Kufumba na kufumbua.
Wakati wa parapanda ya mwisho.
Wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia.
Maana Parapanda italia.
Na wafu watafufuliwa.
Na wafu watafufuliwa.
Wasiwe na uharibifu.
Wasiwe na uharibifu. Kwa hivyo, ehe.
Nasi tutabadilika.
Nasi Tutabadilika. Twende.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika.
Maana Sharti huu uharibikao, this corruptible must wear uncorruptible, ehe.
Nao huu wa kufa uvae kutokufa.
And this mortal wear immortality, ehe.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika,
Ehe. Wakati ambapo mili yetu ambayo ni ya kuharibika itakapovaa kutokuharibika ama kutougua ama kutokuwa na magonjwa ama kutokufa, ehe.
Na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
Na huu mwili wetu wa kufa utakapovalia kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno.
Hapo sasa sikiza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sikia wimbo tutakuwa tunaimba. Ushai mtu alikuwa na kuchokoza. Wewe hata huwezi ukajua kusoma, wewe huwezi ukafanya hivi, alafu ung'ang'ane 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 ujue.
Tunamwambia sasa, si wewe ulikuwa unasema siwezi nikasoma, si nimesoma. Ushaona watoto wakifanya hivyo? Eh? Ulikuwa unasema, ulikuwa unaniringia na viatu zako. Na hizi ni nini? Na hizi ni nini? Sasa sikia vile tutaambia shetani na vile tutaambia kifo. Soma. Ehe.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika,
Basi huu ehe, umerudi nyuma lakini tuende tu. Ehe.
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
Wakati tutavalia kutokufa, ehe.
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa katika ushindi.
Nini? Mauti imemezwa katika ushindi.
Ushindi.
Sasa sikia vile tutakuwa tunasema. Shuka.
Kuko wapi
Tutakuwa tunauliza kuko wapi?
ewe mauti?
Ewe mauti, wewe kifo, uko wapi? Uko wapi kifo? Ushaona mtu akiwa amekasirika? Mtu alikuwa amekupiga, alafu sasa ukakuja na mzazi. Ako wapi? Ako wapi? Niko na nani sasa uko wapi? Si unaona hivyo? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Sasa kwa sababu tumevalia kutokufa na hatuwezi tukakufa tena, tutakuwa tunauliza wewe mauti, wewe kifo, twende.
Kuko wapi ewe mauti?
Kuko wapi wewe mauti?
Kushinda kwako?
Kuko wapi kushinda kwako?
Kuko wapi ewe mauti?
Kuko wapi? Ewe mauti, uchungu wako uko wapi tena?
Uchungu wako?
Ehe.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba siku itafika wakati ambapo hata wapendwa tuliowapoteza, hata marafiki tuliowapoteza tutakuwa na wao. Amen. Amen. Sasa unauliza kifo sasa, kifo iko wapi kushinda kwako? Wewe kifo sasa, wewe kifo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tunasema hivyo? Katika hiyo Wakorintho 15 mstari wa 24, msomaji inasema nini? Sijui kama ni 24 ama ni 25 ambayo inasema maana adui wa mwisho kubadilishwa ni mauti.
24.
Hebu anzia tu verse 24. Sijui kama 24 ama 25. Hebu Ha?
Hapo ndipo mwisho. Hapo.
26 inasema nini?
26 inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa.
Ehe. Adui wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Imagine kifo ni adui wa Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu hakutaka tukufe, isipokuwa ni dhambi zilipoingia duniani, haikuwa mpango wa Mungu tufariki. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa adui wa mwisho kubatilishwa ama adui wa mwisho kumalizwa. Ehe.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
ni mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapata hope kwamba hata kama tunajua kwamba wapendwa wetu tuliowapenda wametengwa pamoja na sisi, hatuna wao, wakati ambapo Yesu Kristo atakuja, kama walikufa ndani ya Yesu, tutafufuliwa. Amen. Watafufuliwa pamoja na sisi, na tukifufuliwa tutaishi milele na milele, na hata hicho kifo ambacho tulikuwa tunakiogopa kifo itakufa. Amen.
Amen.
Kifo itakufa, siku ambayo kifo itakufa ni Biblia inasema. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wapenzi, yapo mengi ya kusema, lakini ningeomba sana tukaweze kuelewa kwamba Mungu ana mpango na sisi, Mungu ana mpango mzuri na sisi, na anataka kila siku tukafarijiane kwamba hata tukikufa hapa, hata tukiteseka hapa, tuna mbingu ya kuishi milele na milele. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona watoto wameanza kuongea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka niweze kupeana nafasi ya kuongeza ama kuuliza swali. Labda kuna fungu hujasikia, labda kuna kitu hujaelewa, maanake ni fundisho refu, ni fundisho pana. Lakini nadhani jambo la msingi tumepata kwamba mtu akikufa amekufa. Kwa hivyo ni sisi ambao tuko hai tuombe Mungu atusaidie kwamba tukufe ndani yake.
Kristo.
Tuko pamoja?
Amen.
Na mtu aliyekufa hatuwezi tukaomba Mungu kupitia mtu amekufa. Hiyo labda ndio sikusoma msomaji.
Ndio.
Acha tusome hiyo.
Ndio.
Kwamba watu ambao wanaenda kusema Saint this tuombee, Saint Austin tuombee, Saint, ni jambo ambalo Mungu amekataa. Anasema sio Mungu wa watu wamekufa. Tuko pamoja?
Ndio.
Mnanishika? Msomaji, katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 27 kuna vile ambavyo Biblia inavyosema.
Ndio.
Kuna watu wanafikiria mtu akikufa eti anaenda karibu na Mungu. Hapana. Mtu akikufa amekufa, atasubiri mpaka Yesu atakapokuja.
Marko ngapi?
12:27 inasema
Yeye si Mungu wa wafu.
ati, rudia tena, maliza.
Yeye si Mungu wa wafu. Yeye si Mungu wa wafu. Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Mungu si Mungu wa wafu bali ni wa walio
hai.
Kwa hivyo naomba kwamba Mungu atusaidie fundisho hili likuwe kwetu Na likuwe sio kwamba pekee kutuonyesha kwamba ati tumepotana na wao kabisa, bali lituonyesha kwamba kuna tumaini tunapomwamini Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Mungu atubariki. Kama mtu ako na swali ama kitu cha kuongeza, ako karibu, ili tukaweze kuzidi kutiana nguvu tukielewa mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Ya, kama kuna mtu ana swali, wale ambao wanaongea wanyamaze. Sijui kama kuna mahali kunaweza kuwa labda hakujaeleweka. Ni vizuri Bible study sisi inua tu sema mimi nilisikia, mimi niliambiwa, mimi naamini ni wapi, ili tukaweze kuelimishana na kutiana nguvu. Amen.
Amen.
Kama kuna swali lolote liko karibu, ni Bible study. Vile tunazoea, najua natarajia kwamba vile tunavyoendelea tutakuwa tukiulizana maswali, kuongeza na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaweza kukakuwa na swali. Usiogope. Usifanye nini? Usiogope, uliza. Tuulize Biblia inasema nini. Tukishindwa tuseme hiyo sabato nyingine tutajibu. Mtumishi ni saa ngapi?
Saa 10:46.
Masaa iko sawa. Kuna mtu ako na swali?
Zima.
Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha basi nitaje hili ninapomalizia. Kuna nabii mmoja hii Kenya ambaye anajulikana sana, ambaye anafunza kitu kinaitwa rapture, secret rapture. Secret?
Rapture.
Secret?
Rapture.
Eti tunaweza kuwa tumeketi hapo, mmoja anachokola, anaenda. Unakosa, si alikuwa hapa. Si Robert alikuwa hapa, ameenda wapi? Si Maina alikuwa hapa, ameenda wapi? Anafunza secret. Si Patience alikuwa amelalia mlango, simuoni. Secret. Yaani mtu atakuwa anachukuliwa, tunaenda kwa police station. Collins alikuwa anahubiri hapa, ameenda, tumebaki peke yetu. Amepotea. TV ukifungua, leo tumepoteza watu 3,000 wamepotea. Yaani kila TV station nasema watu 3,000 wamepotea, 500 wamepatikana wapi, wengine wamepotelea wapi? Hizo ndizo habari. Lakini kwa ukweli,
Ukweli.
mtu pekee wakati ambapo tutafufuliwa, kurapture ni kutolewa ama kuchukuliwa mbinguni. Wakati ambapo pekee kutakuwa na rapture ni wakati Yesu Kristo ataku. Ni wakati Yesu Kristo ataku. Na Yesu ambaye tunangoja sio yule Yesu wa Tongareni. Simesikia Yesu wa Tongareni? Mimi ndiye Yesu. Na kina Jehova Wanyonyi, hao ni manabii wa uongo. Kwa hivyo huyu nabii anapofunza kwamba mtu atakuwa anachukuliwa kisiri ni kinyume na maandiko. Sijui kama hii topic naona kama iko nzito kidogo kwetu hapa, lakini kinyume na maandiko, maanake siku ambayo Yesu anapokuja ndipo kunakuwa na rapture, na itakuwa ya siri. Haitakuwa ya siri.
Asiri.
Yesu hatakuwa anakuja eti anakuja Mombasa. Mlisikia Yesu fulani alikuwa anakuja anatembea akatembea Kenya alafu akarudi. Yesu hatakuwa anakuja na siri. Yesu hatakuja na siri. Yesu atakuja hadharani na kila mtu ako hai atamuona. Hiyo ndio fungu ambalo nataka niwekelee ama nikaweze kueleza mafungu mawili tu ili kwamba pia tusindanganyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna radi, kuna tunaita lightning and thunderstorm, gurumo na radi.
Ndio.
Radi ni lightning, gurumo ni thunderstorm. Okay, mnajua lightning? Mnajua lightning ni nini? Mnahitaji huku? Roeni? Pia sisi tunaita roeni. Roeni ikipiga.
Piga.
Kama ulikuwa unaangalia juu utaiona? Hautaiona? Si mtaiona nyote? Si mtaiona nyote? Kwa hivyo Biblia inasema kama vile roeni ikipiga hii side, kila mtu alikuwa ameangalia juu ataiona mpaka kila mahali ambapo imepiga. Wakati Yesu anakuja, kila mtu atamuona. Kila mtu atamuona.
Tamuona.
Yesu atakuja na siri. Hiyo ni Matthew 24:27. Lakini yenye nataka tusome ni Ufunuo. Nimesema Matthew 24:27. Yenye nataka tusome ni Ufunuo.
Msomaji, tusome tu.
Sawa.
Mathayo, tuende hiyo Mathayo. Hebu sikia vile ambavyo Yesu anasema. Matthew chapter 24 verse 27 ndio tuende Ufunuo 1:7. Soma.
24
Verse 27 tukishuka hivyo.
Nasema,
Ehe, kama kwa maana
kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
kama vile umeme utokavyo mashariki mpaka
ukaonekana hata magharibi,
umeme unatoka mashariki unaonekana kila mahali mpaka magharibi,
hivyo ndivyo kutakavyokuwa
hivyo ndivyo kutakavyokuwa
kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kuja kwake Mwana wa Adamu. Watoto wanyamaze. Kama vile umeme unatoka magharibi, mashariki unaonekana mpaka magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Maliza.
Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai.
Ehe, ndipo wakutanikapo tai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu atakuja na siri. Yesu atakuja na siri.
Na siri.
Yesu atakuja na siri.
Na siri.
Ama verse 26 inasema nini, msomaji?
Nasema, basi
Ehe. Basi
wakiwaambia
ukisikia watu wanawaambia Yesu ako jangwani, msitoke, ako nyumbani,
yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisandiki,
msisandiki. Kwa maana kama umeme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nipeane thibitisho ingine, Ufunuo 1 mstari wa 7. Wakati Yesu anapokuja, Biblia inasema kwamba kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Na tunajua kwamba wakati Yesu anapokuja ndio pekee kutakuwa na rapture ama ufufuo. Watoto tafadhali, hiyo siku ingine watoto wasibaki peke yao hapa, kukuwe na mtu mmoja mwenye ni mkubwa mkubwa kidogo ambaye anaweza akawaangalia angalia sasa, ili kwamba tusikuwe na disturbance mingi. Sawa msomaji?
Ufunuo 1 Mstari wa 7.
mstari wa 7. Ehe.
Inasema, tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona,
tazama, tazama, Yesu anakuja na mawingu, na kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, kila jicho litamuona.
litamuona,
Ehe.
Na hao waliomchoma,
na hata hao waliomchoma,
na makabila yote ya dunia,
na makabila yote ya dunia
wataomboleza kwa ajili yake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila jicho litamuona, Yesu atakuja na siri.
Tamuona.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hayo mafundisho ambayo wanasema mtu atakuwa hapa anatolewa anaenda, wanatumia mafungu fulani katika hiyo Mathayo na ingine katika kitabu cha Luka kuchanganya tu watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atakapokuja kila mtu Atamuona.
Tamuona.
Amen.
Amen.
Kama basi hakuna swali ama kama lipo bado naweza nikakaribisha tunapotamatisha. Nadhani kwamba tumejifunza kitu. Amen.
Amen.
Amen. Mtumishi unaweza kaa.